Dhalimu katika maombi. Hakuna maombi yoyote ya mwenye haki aliyepiga magoti akaomba na yakabaki hayana majibu. He will answer the prayer. Unasema hii kitu nimekiombea sana sijaona majibu. Hakuna maombi ya mwenye haki yoyote yatakayobaki hayajajibiwa. Mwambie jirani yako, hakuna maombi ya mwenye haki yoyote yatakayobaki hayajajibiwa. Kama umemuomba uzao, nataka nikwambie yatajibiwa. Kwa sababu Mungu hasahau. Biblia inasema Yesu msahaulifu. Yeye hasinzii wala halali. Ahadi zake ni kweli. Daudi akafika mbali akasema nimekuwa kijana na sasa ni mzee. Kwa tafsiri nyingine, kuna mambo niliyaomba ujanani nimeyathibitisha katika uzee, ya kwamba Bwana huwa anajibu maombi. Sema amina kama unanielewa. Siku nikifika mbinguni, moja ya swali nitamuuliza Daudi, ni nini Mungu alikufanyia uzeeni ukakumbuka majibu ya maombi ya ujanani? Manake huwa na hakika hawezi kusema namna hii. Ni tafsiri ya wazi. Kuna maombi aliyoomba katika ujana wake hayakutoa majibu katika ujana wake, lakini katika uzee wake alipofika akahitimisha akasema, hakika nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa na wala watoto wake kuombaomba chakula. Kuna maombi uliomba miaka 5 nyuma. Nataka nikwambie neno moja, Mungu si dhalimu katika maombi. Chochote unachoomba, the time will make it possible. Karaba shanta ribo saka. Kuna maombi uliomba miaka 20. Don't care about time. Kwenye mambo ya rohoni hakuna muda. Hakuna miaka 20, hakuna miaka 40. Unachotakiwa ukumbuke ni kwamba hakuna ombi la mwenye haki litakalobaki halijajibiwa.